Hoja sio Simba kufungwa na Yanga. Hoja ni mahusiano yaliyopo hata ya nje ya kiwanja baina ya Yanga na Singida. Na Mkazuzu, unajua watu wengi kwa sababu ya ile dhana ya ushabiki wanakijua kinachotokea, lakini wanafurahia kwa sababu ni matokeo ya ushindi kwao.
Inawanufaisha.
Lakini ligi yetu sehemu ambapo imefika ndipo ambapo ligi nyingi ziliporomoka. Yaani hapa sisi tupo sehemu ambayo tunadaiwa namna ya kuilinda hii ligi ibaki hapo hapo.
Uko sahihi.
Na tunailindaje? Ni kwa kujaribu kuzuia hivi vitu ambavyo vilizishusha ligi nyingine nyingi. Kwa sababu sisi kuna sehemu tulikuwepo, kuna ligi zingine zilikuwa juu kama sisi.
Uko sahihi.
Na sisi kadri tulivyokuwa, watu wengi sana wanafuatilia ligi yetu. Ukiona leo yule Mickey Junior anapata comment nyingi na likes ni kwa sababu ametoa jambo linalohusiana na ligi ya Tanzania. Anaifuatilia na amekuja mpaka kutembea kuona mambo yanaendaje. Kwa hiyo hatupaswi kufumbia macho vitu ambavyo vinaweza vikaturudisha kule ambako tulipotoka.
Vyenye ukakasi.
Hatuwezi kusema kila kitu kinaenda sawa. Ndio maana tunapiga kelele kwenye masuala ya waamuzi. Ligi yetu hadhi iliyofikia, waamuzi wanapaswa kuboresha kiwango chao. Kama wanafanya kwa kutokujua, basi wanapaswa kupiga msasa. Kama wanafanya kwa makusudi, wanapaswa kujua kwamba wanaliporomosha soka la nchi moja kwa moja. Lakini tunapigia kelele vilabu navyo vijiondoe kwenye hizi dhana za kubeti, za kupanga matokeo na nini, ili hii ligi iweze kuwa bora na iendelee kuitangaza upatikane kwa ndani ya kiwanja.
Ushindani halisi upatikane.
Kwa hili ambayo tunaendelea kutoa mifano huko nyuma, hata wakati Toto ipo, ulikuwa ukiwaambia watu Toto atafungwa na Yanga, watu wa Yanga wanabisha, wanasema sisi tuna uwezo tu tunawafunga. Lakini kiuhalisia ni kwamba Toto alikuwa hachezi na Yanga. Toto alikuwa anakwenda kuhakikisha mission za Yanga zinakamilika, na yeye akiwepo kwenye mradi wa kukamilisha hizo mission. Sasa ulikuwa ukiwaambia wanasema hivi hivi kama Singida. Lakini kiuhalisia ni kwamba watu waliopo Singida ndani wanajua nini kinaendelea baina ya Singida na Yanga.
Na Yanga.
Na sisi tuna ndugu pia na washikaji ambao wako
Wanatuambia,
Washikaji wanatuambia.
Singida. Hatuishi dunia pekee yetu.
yani sisi hatusemi kwa sababu tu tumekuja hapa tumepewa nafasi ya kuzungumza kwenye mic. Tunasema vitu ambavyo vinaongelewa humo ndani ya klabu.
Tumefuatilia.
Mimi bahati nzuri nimecheza. Kuna wakati hapa nilikuwa nasema wakati ninacheza Azam ilikuwa maandalizi dhidi ya Simba ni ya kawaida sana. Watu wa Azam wanachukia, lakini ni ukweli. Ni ukweli, ila ikija mechi ya Yanga kila mtu yani yuko makini na kazi yake. Huo ni ukweli ambao huwezi kuuficha.
Uko sahihi. Hata waamuzi.
Sasa mimi nakwambia ambaye nilikuwa humo ndani. Mimi nimecheza Kagera. Kuna wakati Kagera tunamfunga Simba, kiongozi anaanza kulaumu listi ya Simba iliyopangwa.
Ilikuwa mbovu.
Yani sasa hii ndo listi gani? Yani yeye yuko kwenye benchi. Yani unajua sisi hatusemi vitu kwa sababu tunachukia watu. Tunasema vitu kwa sababu tumeviishi. Vipo vinazunguka kwenye vilabu. Yani kiongozi yuko kwenye benchi anaanza kuuliza sasa Edgar ile ndo timu gani wamepanga? Yani kwamba
Anaanzaje benchi huyu?